E bwana, leo ndani ya recap bwana, itakuwa ni kama kujivunia kama Wakenya, kusema ukweli, kuona msanii ambaye anapiga vitu vya kimataifa, yani big up sana bwana Bien. Yani hii ni moja ambayo ilikuwa tunaitamani for so long kama Wakenya. Industry ya Kenya ya muziki wa Kenya itakuwa inazidi kusonga mbele kwa sasa, yani tuseme anaenda kimataifa zaidi. Kwa sababu gani? Tushaiona wasanii wengi ambao wanaenda nje kwa ajili ya show, hasa show za wazungu kule nje hawajazi kabisa. Yani utapata mtu anaenda kupiga show, tuseme ni kama anapiga show kwenye kisebule fulani hivi. Kwa sababu gani? Ngoma zao hazijapenya, kwa hivyo hawawezi kupata show ambayo wanajaza kwenye concert, namna ambavyo Bien ametujazia video nyingi ambazo zimetrend kule mitandaoni. Watu wengi wamempatia kongole Bien kwa sababu ya show ambayo ameipiga ambayo ilikuwa ni sold out, na ni swala ambalo linahitajika yani kwa media zote za Kenya kwa sasa, yani kuliongelea kwa zaidi, yani tulipush swala kama hili la Bien kwenda kujaza nje kimataifa, yani na kupitia zile video ambazo zimetumwa kwenye status yake zikionyesha kabisa hawa ni watu, hawa ni wazungu pamoja na Wakenya Kenya kadhaa ambao wamejaza concert yake ambayo ilikoko anaifanya pale Coco Arena pale London. Tuliona amepiga inaitwa ile Too Easy, Suzana, kuliko jana yake na pamoja na kina Sauti Sol na Extra Pressure, Dimension, Inauma. Yani ilikoko ni sold out concert ambayo ilikoko ni wazimu ya kiaina yake kwa ya level zingine kabisa, yani kwa sababu ni kwa muda mrefu ambao tumekuwa tukitamani sisi kama Wakenya kuona msanii wetu wa Kenya anatusua zaidi kimataifa. Kwa hivyo shout out kwa Bensoul kwa kufanya jambo kubwa. Sisi kama Wakenya tunajivunia, na industry ya muziki tutazidi kujivunia tu. Tanzania kwa sasa kibarua mnacho, kwa sababu tayari tuko kimataifa na si mara ya kwanza kwa Bien kujaza concert sold out kama hivi, yani ni jambo ambalo ni la kawaida.